Imethibitishwa ila itampoteza. Ikipanda ni balaa, ikishuka.
Mama mama mama, bwana, ili bomu la Zuchu.
Mm.
Eh?
Aisee, Zuchu anabadilika bana.
Mbona Zuchu anabadilika bwana, ndugu yangu.
Yaani Zuchu kumbe toka tu ile unajua alianza kubadilika kwenye karantini.
Mm. Mm.
Ile ngoma ndo alianza kuonyesha utofauti kwamba mimi ni waaje mpaka sasa hivi.
Ndio. Kwamba mimi sio mtoto wa taarabu.
Mimi sio wana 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 hizo shaga toka nisamee.
Eh.
Ah, yani hao watu wakasema Zuchu si nisamee.
Kwamba nasema
Ina maana hata picha nisamee.
eh, eh, eh,
Ah, yani zile akaanza kusema hapana, hizi siwezi nikaendelea kuimba kwa sababu unajua watu wengi walikuwa na mchamba.
yeah.
Anaimba taarabu kama mama yake, anaimba taarabu kama mama yake, si ni nini? Sasa msanii gani watu walikuwa wanampondea, mara Diamond amesajili msanii si ni nini?
Mm. Mm.
Diamond alikuja akajivunia kwenye karantini akasema mimi naposaini mtu mimi nimekaa naye namjua, yani huwa tukurupuki kwa sababu kama akakaa miaka 4 pale walikuwa wameshaona uwezo wake tofauti tofauti.
Mm. Namjua kwamba Diamond anasema waambie wale waliokuwa wanasema mwimba tarabu waje waseme nini ambacho wamekiona.
Mwimba taarabu waje. Yeah.
Kwa kweli Zuchu ni binti ambaye anabadilika sana.
Yeah, of course, yani nimeshamuelewa sana kwa sababu litawachoma ile nani aliimba na Jobo Cheche, aliimba tena Joeboy Nobody, aka tena mtu nyingine tena hapo hamna.
Cheche, Nobody.
Hapo yani zote hizi nyimbo ukiangalia akabadilika kabisa, yani Zuchu amekuwa mwingine.
Alafu hivi amekuja na goma la kubang Sukari.
Ngoma inaitwa Sukari.
Bwana, si tulikuwa tunaona kule kwenye Instagram yake watu wengi wakina Wema Sepetu, wakina Khadija Kopa, wakina Liliombe, wakina nani.
Zuchu wa moto. Wakina Wema Sepetu, Lil Ommy, wakina nani, si wakina Flavian.
Mm.
Watu wengi sana walikuwa wanaongea si ni nini, alafu wanamaliza mimi ni sukari.
Walipromote mimi ni sukari.
Sasa nikashindwa kuelewa.
Hii ngoma ya Zuchu hii ambayo itakuja hii kweli haitakuwa kama wana sukari sukari
Nikajua hata mimi ni zile. Sasa mimi ni mtamu.
sukari.
Si ni sukari ya Kagera, si Kagera Sugar. Au Mtibwa Sugar. Kumbe mtoto kabadilika.
Mtoto kabadilika sana.
Da, Zuchu ni wa moto.
Mtoto ya hii ngoma ni ngoma fulani hivi ya kubang.
Ya kuchezeka.
Hii ndo tarehe 30 tunategemea waje wawashe nayo tua.
Yeah, of course kwenye kuwasha tua watu Zuchu mwenyewe amefikiria sasa ile nataka nikafunge ile tumewasha na Tigo tarehe 30, alafu niendelee na ngoma zile zile za litawachoma itafanyeje?
Mm.
Hapana, inabidi niende kitofauti. Amekuja na ngoma moja inaitwa Sukari.
Inaitwa na Sukari, au sio?
Yeah, bonge la ngoma.
Bonge la ngoma kwa kweli, comment za watu hapa ni nyingi sana mpaka sasa hivi tunavyozungumza ina 1 hour.
Yeah.
Saa moja ina ni audio ina watazamaji 24,000.
Okay.
Audio speed iko vizuri.
Yeah. Of course.
Kuna likes hapa 3400, dislike 97. Wanatokea wapi hawa?
Hawakosekanagi hao.
Hmm?
Yaani hawakosekanagi ma haters hawakosekani, yani hata kama kitu cha aje. Yani unajua kila mtu ana huenda huyo aliye dislike ni yule mtu ambaye ali like kwenye wimbo akipenda nyimbo taarabu, nyimbo za taarabu taarabu.
Mm. Okay.
Ali like man, napenda sana style hii.
Okay.
Akija akambadilishia style anasema huyu amezingua. Anachezea dislike. Umeona? Kwa hiyo maana yake huwezi
Kwamba wewe unatakiwa upige nta.
Mimi nilikupenda kipindi unaimba wana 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 si nini nini nisamee zile taarabu taarabu zile.
Eh, eh, eh.
Ni alikuwa anagonga like za kutosha. Sasa ukimbadilishia sa style anasema unaniletea sukari ndo nini? Chezea dislike, sijapenda hii ngoma. Ndo hao lazima watokee.
Okay. Lakini hao inawezekana pia wale timu Nandy.
Ambao Team Nandy
Timu Nandy si unajua tena na yani sasa hivi kuna ushindani.
huwa hamuelewi.
Yani sio kwamba wanamuelewa lakini ushindani
Wana ushindani kwamba nini. Unajua Nandy kuna kipindi aliingia live akawa ameulizwa vipi kuhusiana na swala la kufanya collab labda na mtu yote kutoka WCB, labda Mbosso au Zuchu, akasema ya inawezekana kwa sababu ni swala la muda. Ni swala la muda, siku muda ukifika makubaliano yakawepo, kwani tusifanye? Tunafanya. Na mimi natamani sana ije itokee collab ya Zuchu pamoja na Nandy kwa sababu ndo madada ambao sasa kidogo Tanzania wanaongelewa sana, yani kwa asilimia kubwa sana wanaongelewa mno.
Wanaisumbua eh? Eh.
Kuna wish one day Zuchu na Nandy nikaona kwenye collab moja tafurahi sana.
Mm.
Ni sawa tu na collab ambayo inasubiriwa Tanasha pamoja na Nandy.
Mm.
Ni collab ambayo pia watu wanatamani waone Zuchu mle na Nandy ataimbaje mle Tanasha.
Hawa Harmonize aje afanye collab na Alikiba.
Ah, hiyo itakuwa ya moto. Itakuwa ya moto hiyo collab hiyo yenyewe, naiona mbali.
Mm. Lakini si wale sasa Harmonize sasa kumsalimiaga Alikiba kipindi kile.
Hiyo wale, yani wale sidhani kama wana ushikaji wale. Yani wale ushikaji sidhani kama upo.
Eh, mbali mbali au?
Kila mtu yeah.
Sasa hapa naona comment za watu ni nyingi sana. Huyu hapa sawa kwamba Zuchu has never disappointed her fans. Anasema we love you too much. Huyu hapa mwingine anasema nimekubali kwa sababu kwamba bonge la hiti kama unataka parody basi gonga like. Kwa sababu kwamba Zuchu Sukari OG, Zuchu mtamu bwana. Kwa sababu kwamba naomba like jamani, kama na wewe ni timu Zuchu, nyimbo ni kali mno, malkia wa Bongo Flava. Kwa sababu kwamba like za Wasafi jamani, naombeni. Kwa sababu kwamba finally is out, yani tulikuwa tunaisubiri mno kwa hamu sana. More likes kwangu jamani. Kwa sababu kwamba leo wa kwanza, kama unamkubali Zuchu basi gonga like, pia subscribe channel yangu. Kwa sababu kwamba wapi like za Zuchu? Kwa sababu kwamba Sukari is here waiting impatiently. Kwa sababu kwamba Sukari, gonga like hapa kama wewe ni Mtanzania. Kwa sababu kwamba kama unampenda sana malkia wetu wa Bongo Flava Zuchu, basi gonga like hapa ili twende sambamba. Kwa sababu kwamba Zuchu jamani ni nini, lakini yani ni ngoma after ngoma.
Kabisa.
Ulikuwa unasema kwamba huyu Zuchu yani ana wigo mpana
Zuchu anakuwa yani yeye kama vile anaingilia. Yani yeye kama vile amepewa nafasi ya kuachia ngoma muda wote. Yani kwa sababu wengine tunaonaga kwa ratiba.
kwamba saa yote ukimaliza achia.
Kwa sababu wengine tunaonaga kwa ratiba, yani tunaona huyu akaachia ngoma nini nini.
Aka kabinti. Unajua ile tunasema
First lady. Mwana ni eti first lady na nini?
sio first.
Mwanamke kwanza.
Sasa lady first. Ladies first.
Okay, nikajua kwa maana ukiweka first lady maana yake ndo mke wa rais eti. Si ndio nataka ma first lady. Mke wa mheshimiwa.
Unaona bwana. Kwa hiyo Zuchu yeye ameshaambiwa ukikamilisha ngoma achia.
Muda wote.
Achia.
Yeah, of course mimi mwenyewe nimeshtuka sababu mimi na Wasafi na ni watu wa ratiba.
Kina Lavalava hawajatoa ngoma muda mrefu.
Yaani watu wa ratiba. Lava Lava katoa yeye, sasa hapa juzi tu hapa na Mondi.
Yaani si ndo nasema kwamba hapo tena kuja kutoa tena.
Ya hapo ana muda na hisi unasikia naye anaongelea masuala ya albamu naye maana yake asili albamu tu Mbosso nani yule Rayvanny nimemwona naye yuko kwenye maandalizi ya albamu na inaitwaje ile Sound of Africa sijui nini.
Maana yake sio leo. River. Okay.
Naye anaachia muda sio mrefu baada ya Mbosso Rayvanny. Wako moto asili, yani ni albamu juu albamu, albamu juu albamu. Wameamua kazi. Mbosso mwezi wa pili huyu hapa naye anafuatia. Wameamua kazi kazi. Kwa hiyo Zuchu yeye bado anacheza, huenda atakuwa ameambiwa wewe utakuwa unaachia single. Albamu kwanza tulia. Vuta kwanza.
Kwana kenyewe ka Zuchu kalitangaza albamu.
Alitangaza naye kuandaa albamu. Sasa sema kwamba na mimi kwa maana yake single atakuwa anaangusha moja moja hivi nini.
Haipo, inaandaliwa. Hizi singles unakuta ndo baadhi zimo tena kwenye albamu.
Mimi natamani video ya hii ngoma.
Itakuwa kali sana.
Nataka nione Zuchu mle kachezaje wale yani na unajua ngoma inakuwa inapigwa unakuwa unasikiza watakuwa wanacheza hivi, watakuwa wanafanya hivi. Unajua ukishakuwa mzoefu wa kusikiza muziki kama hizi, unakuwa unajua tu hapo hapo atacheza hivi. Hapo yeah sana yani napenda sana muziki.
Kumbe ni mzoefu.
Napenda sana. Kwa hiyo maana yake unakuwa unajua tu hapo hivi watakuwa wanacheza hivi, wataua.
Huyu hapa anasema kwamba Zuchu jamani, ngoma after ngoma na kukubali. Kwa sababu kwamba from Instagram to here, our own African cute girl, Sauti Mama. Anasema thanks for this nice song. Mimi mwenyewe Sukari 255, 254 tunakujua. Huyu hapa anasema kwamba sauti kari, ngoma kari, Sukari, team Sukari, studio Sukari. Wapi like zangu jamani? 254. Kwa sababu kwamba moto sana, nipewe likes, I'm the first one today. Kwa sababu kwamba karibuni sana musikilize nyimbo yetu nzuri sana Sukari. Asante kwa support yenu jamani. Kwa sababu kwamba I'm here already. Kwa sababu kwamba gonga like kwa Zuchu wake. Kwa sababu kwamba Zuchu is the best African artist right now. Kwa sababu kwamba this girl she just amazing. Love you Zuchu. Kwa sababu kwamba oh da tuache masihara huyu binti anasema kwamba huyu binti ananikoshaga sana, ila in short ngoma ni kali sana, japo katunyima utamu, katufanyia fupi, ila iko fresh sana. Dakika 3 ni fupi, mbona iko vizuri kabisa.
Hapo nashangaa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.